Ndivyo ambavyo tunarejea katika Morning Trumpet asubuhi ya leo, na huu ukiwa ni wasaa kufanya mapitio ya magazeti katika juma zima hili. Studio tumemwalika Reginald Miruko, yeye ni mhariri wa makala za siasa kutoka gazeti la Mwananchi. Karibu sana.
Asante bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Wiki imekwenda vizuri?
Tuko vizuri, tuko shwari kabisa.
Lakini pia tunaye Benson Alex, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC. Karibu Alex.
Asante Nurdin, kumekucha tena.
Mambo wanasemaje? Imekuwa ni wiki yenye mambo mengi mno. Kwanza, sakata za kule bandarini zimeendelea kutikisa kama ilivyo ada. Alianza rais, lakini wastani wa siku tatu hivi zikafuata, akaenda waziri mkuu. Pia tumeshuhudia kuapishwa kwa rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, ambao kulizua taarifa nyingine baada ya makamu wa rais kwenda kumjulia hali Tundu Antipas Lissu, na anakuwa ni kiongozi wa kwanza wa serikali wa juu kwenda kumwona, na kuna wengine wanasema pia alikuwa huenda akawa ni mwanachama wa pili wa CCM ukiondoa Lazaro Nyalandu ambaye alienda awali, ambaye tayari
Tundu Lissu. Hapana, kuna wabunge wengine wawili.
Yeah.
Kuna wabunge wengine wawili amewataja juzi.
amewataje.
Yeah.
Kwa kumbe idadi yao wapo kama wanne hivi. Gazeti la Hoja wenyewe waliandika Rais Magufuli akwamishwa, wakaelezea yanayoendelea bandarini, yaelezwa si bahati mbaya. Wengi washangaa mawaziri kuto kujua chochote. Miruko, kuna nini bandarini?
Kwa neno moja tu naweza nikasema kizungumkuti. Pale kuna mambo mengi na labda nizungumzie tu kwamba yanaashiria nini? Yanaashiria kwamba bandarini kulikuwa ni kichaka kikubwa sana cha kukwepa ushuru, kodi na kupoteza mapato mengi ya serikali. Haya tunayoona sasa wala sio kwamba imekuja jana au wiki hii, ni kwamba ilikuwepo ni mlolongo wa mambo mengi ya nyuma. Yawezekana hata mengine yanayotokea kipindi hiki hatujayajua kwa sababu inaonekana yatakuja kutokea mbele. Kwa sababu hata utakumbuka kipindi kile wanakamata makonteina kwamba yalipita bandarini bila kujulikana, bila kuandikishwa, au wanataja kwamba kuna meli ilikuja pale ikaondoka bila kurekodiwa chochote. Yalikuwa matukio ambayo ni ya muda mrefu, miaka miwili, mwaka mmoja nyuma.
Mrefu.
Kwa hiyo hata sasa tunaposoma kipindi hiki miaka miwili ya Magufuli ndo tunaanza kuona vya mwaka 2015. Kwa hiyo inawezekana huko miaka ya nyuma huko mambo makubwa sana yalifanyika. Mimi nadhani kinachotakiwa kufanyika hapa ni uchunguzi wa kina wa kurudi nyuma, kuangalia huko nyuma yalitokea nini. Watu wengine wanasema ni kufukua makaburi, lakini katika mapato ya nchi kusema ni kufukua makaburi ni kuhakikisha mambo yanakwenda sawa na systems zinakaa sawa sawa. Najua aingia akilini kama ulivyosema kwamba haya mambo yani magari 58 yanakuja pale. Kuna watu wanashangaa vile vidogo tu vimaruti vile vya ambulance.
Ambulance.
Nani mtu binafsi anaweza kuagiza ambulance zote hizo za biashara gani? Unajua mtu kama ni mfanyabiashara anataka vitu vinavyotoka haraka. Ambulance zote hizo zinatoka kwenda wapi? Kwa hiyo inawezekana ni za serikali kwa namna moja au nyingine, ila haijulikani julikani. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuchunguzwa pale. Sasa magari ya polisi yako pale. Sasa magari ya polisi, nani mtu binafsi anaagiza magari ya polisi? Kwa hiyo ni system za ndani kwa ndani kwa serikali zinatakiwa kujiangalia na kuweka mambo sawa. Sawa, kuna wengine tumesikia juzi waziri mkuu anasema ametumia majina ya viongozi au ni watu binafsi. Mtu anatumia tu jina na tishia, bwana usipofanya hivi fanya hivi. Mwingine zamani vilikuwepo vimemo. So inawezekana hata sasa vipo vimemo, mtu anapewa kimemo kanitolee gari yangu, mtu anapewa kimemo kamwajiri mwanangu, mtu anatoa kimemo kafanya hiki. Kwa hiyo mtu akishaona ni mkubwa kaandika pale, yani ile inakuwa kama pazia au blanketi zito zinafunika macho yake, hayaoni sheria tena kwa sababu mkubwa akashasema. Najua haya mambo ni kwa sababu ya sheria zetu, viongozi wamepewa madaraka makubwa mno kiasi kwamba yanaweza wakati mwingine unaona kama yanavuka sheria na katiba. Sasa hayo mambo hayo ndio yanafanya mtu akishasikia waziri mkuu ndo kaagiza hivi au rais kaagiza hivi, Na rais anamuogopa, hawezi kupiga simu ku verify kama kweli umeagiza hii. Au hata namna ya kumfikia kuuliza hiyo na yenyewe ni ngumu kwa sababu ya mazingira na ukubwa alionao. Kwa hiyo hiyo inaleta shida, inatia hofu, watu wanafunika, hawaoni sheria tena. Bwana, hebu nitolee magari yangu 10 hapa, waziri mkuu ndo kashaagiza hivi. Yaani mtu atawakuuliza tena, waziri mkuu, hivi kweli umeagiza haya magari yatoke?
Anakuwa ana ujasiri huo.
Hivi waziri mkuu hujui kwamba kuna sheria hii na hii na hii? Ili tutoe hizi hela zitafidiwa namna gani? Mtu akuoje. Nadhani anachokijenga Rais Magufuli kwa sasa, watu kupata ujasiri wa kuhoji. Kama alivyokuwa waziri mmoja akamtisha trafiki, tena si ilikuwa mke wake, trafiki akaripoti kwa mkubwa wake, bwana, kuna mtu mke wa waziri ananitisha hivi, na rais akachukua hatua. Hii imewajengea ujasiri fulani askari kwa mfano. Mtu siku hizi nadhani hawezi kumtisha tu trafiki njiani kama hivyo mimi ni fulani. Tuliona mkurugenzi mtendaji kule Morogoro akawatishia sio nini, wakamkamata na kesho yake rais kamvua madaraka. Nadhani hiyo tukifika huko tutaweza kuondoa uoga. Na hata waziri mkuu juzi ameagiza, mtu akikwambia hii ni waziri mkuu kaagiza au rais kaagiza au makamu wa rais kaagiza, kamata, weka ndani, chunguza. Nadhani hiyo itawasaidia bandari. Nadhani twende huko huko mbele, haya mambo yataanza kutoweka.
Benson, mlolongo wa haya matukio, kwa sababu rais mara kadhaa amekwenda bandarini na kila akienda lazima kuna jambo linaloibuliwa. Amekwenda waziri mkuu pia mara kadhaa, naye kila akienda pale tunasikia madudu yakiibuka. Lakini kuna watu hawaguswi wala hawatajwi. Je, wao ndio ambao wanawezekana wakawa wanasaidia kufikisha hizi taarifa, lakini pia wenyewe wakashindwa kuzifanyia kazi licha ya mamlaka ambao wanapewa?
Ukiangalia vizuri picha nzima, Nurdin, mimi naangalia katika mtazamo tofauti kidogo. Naangalia katika tokea Rais Magufuli ameingia madarakani na namna anavyoiweka sawa nchi na namna ambavyo sasa hivi tunaangalia tatizo la kimfumo ambalo lilikuwepo tokea mwanzoni, na kwamba ukitizama bandari unatizama mfumo mzima wa bandari, yani kwa sababu ni Dar es Salaam, lakini unaweza kukuta kama kulikuwa na bandari nyingine ilikuwa ni tatizo bandari zote, na sio bandari tu, ni maeneo yote hata airport na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni tatizo la kimfumo, hilo la kwanza. Lakini la pili, ninachoshangazwa na kitu kimoja tu ni kwamba kwa nini mambo haya yanatokea mpaka rais anapokwenda au waziri mkuu anapokwenda? Je, manake mfumo wa bandari bado haujakaa sawa sawa? Je, kwamba mpaka sasa hivi kuna watu hawaogopi kwamba kuna kitu kinaitwa kutumbuliwa au kuna namna gani kufungwa na kuwekwa? Yaani kuna mavitu vingi ambavyo ukikaa chini ukifikiria sema hivi ni kweli kuna magari 53 yaliingia toka 2015 yakaenda kufichwa sehemu, halafu hayachukuliwi, mwenyewe hajitokezi, bandari hayapigi mnada. Yaani kuna maswali mengi. Yaani haya magari yamekaa tu pale bandari, hatuambiwi kwamba kuna swala, maana tayari wanasema hii haliko mikononi mwetu, iko bandarini. Bandari wanasema haya ni yamekuja kwa jina la serikali, kwa jina la serikali. Hii serikali ni yupi ambaye ameagiza? Ndio maana hata rais wakati akimhoji bwana alikuwa anasema ni nani, mtaje jina. Ndiyo serikali, ndiyo serikali, mtaje jina, ni nani ambaye amehusika. Sasa nakuja kwa hoja ya kiongozi hapa kwamba tumekuwa na serikali ya maagizo. Sheria tunaweka pembeni, maagizo. Waziri amesema toa hayo, weka huko. Nani amesema? Kwa hiyo maagizo yamekuwa ndio utendaji wa viongozi wa serikali. Wakati mwingine ukifikiria sana, ukienda mbali sana kufikiria, unaona kabisa kwamba pale bandarini wanapata shida sana kutokana na hiyo hiyo changamoto ya maagizo. Mtu anashindwa kutekeleza wajibu wake kwa sababu tu kuna maagizo yametoka juu. Hayo maagizo ya juu hayo, nani amesema? Mtu wewe leo Nurdin huwezi kumtaja kwamba sio fulani kaniambia nifanye hivi. Huwezi kusema. Uko radhi wewe utolewe kafara, lakini huwezi kusema nani alikupa maagizo.
Na ndio maana ukiwasikiza maafisa pale, rais wakati anawauliza, ni ngumu mtaje ni nani, huwezi kutaja. Lakini ni amri ya bosi wako au ni mtu aliye juu. Lakini kama kungekuwa na mfumo mzuri kwamba Nurdin, wewe ni mtaalamu wa mambo haya, fanya kazi yako kulingana na utaalamu wako. Haya maagizo yanayokuja yaje tu, lakini yaangalie, yaoanishe na utaalamu wako na eneo lako la kazi. Sasa leo unakuwa na magari toka 2015 yamekaa pale, tena yameondolewa kwenye sehemu nani, yamekwenda kufichwa pembeni. Anatoka rais, imagine, mtu wa mwisho kabisa anakuja kuibua vitu kama hivi. Ina maana waziri hana taarifa, sijui katibu mkuu wa wizara fulani hana taarifa, viongozi pale, inawezekana kweli? Kwa hiyo ni jambo ambalo kama wakati mwingine unaona kama vile anasema mwenzangu hapa kwamba inawezekana kweli ni magari ya serikali, kwa sababu mtu binafsi aagize ambulance 53. Labda hapo tunabidi kwenda zaidi zaidi, na sisi kama waandishi wa habari labda kujaribu kupekua zaidi kujua hivi kuna nini nyuma ya hii yote hii bandari, kuna nini pale. Ndio inawezekana kulikuwa ni kichaka kikubwa cha ukwepaji kodi na kuidhulumu mapato serikali, lakini vile vile tuangalie swala zima la kimfumo. Tunahitaji kupitia mfumo mzima wa bandari namna gani. Mimi siamini kabisa kwamba mpaka leo bandari hapajakaa sawa. Siamini. Kwa hii mshike mshike na mtito Mheshimiwa Rais, siamini kama mpaka leo bado bandari haijakaa sawa. Kuna kitu kingine nyuma hapa. Nafikiri labda rais ashughulikie haya swala zima la maagizo. Nimependa sana waziri mkuu alivyosema kwamba sasa hivi swala la maagizo tufanyaje? Hatuli entertain tena. Maana yake sasa hivi wewe tumia weledi wako sasa, kataa haya maagizo. Swali ni moja, waziri amesema, yes amesema, lakini kiutendaji ni practical, linawezekana? Hiyo ni changamoto kweli kabisa kwa watendaji wetu wa serikali.
Naam, hayo ndiyo ambayo yanatokea katika bandari ya Dar es Salaam, na mengi huenda bado tukaendelea kuyashuhudia kulingana na hayo ambayo yanaendelea kuibuliwa katika bandari. Rais amekwenda mara kadhaa, lakini bado mengine yanaendelea kutokea. Waziri mkuu naye akiweka mguu pale, kuna mambo ambayo tunaendelea kuyasikia. Kwa hiyo tutaendelea kuyaona. Lini mwisho wake ni swali ambalo pia na wewe unatakiwa ulifanyie tathmini ya kina. Juma hili makamu wa rais alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika kuapishwa kwa rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, akianza miaka 5 mingine. Wenyewe wanasema Uhuruto tano tena, wakiwa na maana Uhuru na Ruto ambao rais na naibu rais wakiwa na miaka 5 mingine ya kusalia madarakani. Moja ya kitu ambacho kilitokea wakati wa ziara hiyo ni Mama Samia alivyotinga hospitali kumwona Lissu. Ndicho ambacho kikubwa kiliandikwa katika gazeti la Mwananchi Miruko. Na taarifa hii baada ya kutolewa na Ikulu ilisambaa kwa kasi mno, kuanzia video ambayo alionekana Mama Samia akiwa anazungumza kwa ufupi na Tundu Antipas Lissu, hata zile still picture ambazo pia zilitumwa kutoka Ikulu, kwa sababu mmoja wa watu ambao waliambatana tulielezwa kwamba alikuwa ni Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu.
Mawasiliano ya rais.
Tukio lenyewe lilivuta hisia za wengi. Kila mmoja aliandika la kwake katika mtandao, wengine wakimpongeza mama huyu kwa kitu ambacho alikifanya, lakini tunaambiwa ilikuwa ni tukio fupi sana. Baadhi ya watu wakaenda mbali na kuanza hata kuijadili video yenyewe ambayo ilitumwa na kusema ilihaririwa mno. Wengi walipenda labda kuona zaidi. Lakini taarifa hii pia iliendelea kuandikwa na Mwananchi kwa kina, ikihoji pia baadhi ya mambo ambayo yalitokea. Miruko, nikizungumza Mwananchi naamini mmehusika, kwa sababu pia nyie mlikuwa na taarifa mahususi ya waandishi wenu ambao walikwenda kumwona Tundu Lissu. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikizagaa pia katika mitandao vinasema hata mke wa Lissu baadaye aligeuka mbogo baada ya hiyo kamera kuingia katika eneo hili. Ni taarifa gani kwanza tukiangalia Mama Samia alivyotinga hospitali kumwona Lissu, Miruko?
Kwanza hapo ndo tunaona nguvu ya habari. Na habari ni nini?
Tukio zima la Mama Samia kwenda kule ilikuja ghafla. Mwanzoni tulikuwa tunajua rais ndiye anakwenda, dakika za mwisho tukasikia makamu ndo kaenda. Kilichotokea Kenya tumekishuhudia, baadaye upande wa pili wa upinzani ukaleta mambo. Kwa hiyo habari ilikuwa inaendelea inabadilika kila dakika, lakini dakika za mwisho habari kubwa ikaja ikawa ya Lissu.
Kila
Hapo inaonyesha kwa habari inajitengeneza yenyewe, wala haitengenezwi na mtu. Kwa hiyo hapa kuna mambo mengi yalitokea, lakini nadhani kilichoifanya kubwa ni ule upekee, na toka Septemba 7 alipojeruhiwa, kwamba hakuna kiongozi wa serikali alikuwa amefika pale hospitali ya Nairobi kumuona, achilia mbali wale waliokwenda Dodoma pale General Hospital, hospitali ya mkoa ile inaitwa General pale, akiwemo katibu mkuu wa wizara Dr. Mpoki aliyeshiriki kwenye upasuaji wa awali, na spika pale alifika, lakini waziri wa afya pale, lakini okay, waliofika pale ukiacha hao kule alivyokwenda Nairobi, tumekuwa tukishuhudia watu wengine wakienda na kumtembelea, na kama ulivyodokeza awali kwamba hata kwa upande wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa anafahamika mpaka juzi ilikuwa ni aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, lakini juzi katika mahojiano maalum aliyofanya na Mwananchi alitaja wabunge wengine wawili, Mary Chatanda na mwingine mmoja mwenzake wa
Subisia, waziri wa afya mwenyewe, waziri wa mambo ya ndani, mbunge Singida Kaskazini,
Na viti maalum.
viti maalum. Kwa hiyo anasema na wenyewe walifika. Kwa hiyo hapo angalau ikaonekana kwamba walikuwepo na wengine, lakini kwa upande wa viongozi wa serikali alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo hiyo ilitengeneza hamu ya kujua kimezungumzwa nini. Na bahati nzuri kama ulivyoeleza, hata sisi mwandishi wetu wakati makamu wa rais anaenda pale, yeye alikuwa pale na alikuwa tayari na miadi ya kufanya mahojiano maalum, lakini ikasitishwa kidogo kwanza makamu wa rais aingie. Kwa hiyo mazingira yote ya kuingia kwake pale mwandishi wetu alikuwa anayashuhudia. Inawezekana ndio maana hata kuwahi kufanya breaking news na nini, kwa sababu mwandishi alikuwa pale pale. Kwa hiyo swala la Lissu linaonekana bado linagusa hisia za Watanzania wengi, na ndio maana bado wanalifuatilia kwa kina na kuona mlolongo wa matukio na mwisho wake. Na zaidi watu hapo walikuwa wanajiuliza, huyu kamwambia nini Mama Samia? Taarifa zilizokuwepo awali kwamba Lissu labda anawajua watu waliomshambulia, kwa hata ndugu zake wanasema atawataja, wengine akasema tume polisi wakufanya ni mahojiano maalum naye kule Nairobi ataje. Sasa watu wakawa wanafikiri sasa ameshampata makamu wa rais ambaye ni kiongozi wa juu na kama tulivyoelezwa kwamba ametumwa na rais. Sasa kwa nini asimueleze hayo mambo? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka kujua kimezungumzwa nini. Nadhani ndio maana hii habari inakuwa na mvuto na inafuatiliwa sana.
mkoa kubwa.
Lakini zaidi mwisho amezungumza hisia zake kwamba yeye kama kiongozi wa bunge alistahili kuhudumiwa kama mbunge mwingine yoyote. Sasa inakuwaje mpaka leo achilia mbali ile ya kwenda, lakini hata gharama za matibabu hawajalipa. Ngoja spika huko nyuma aliwahi kufafanua kwamba utaratibu ulitakiwa kwamba siwapite Muhimbili au Muhimbili ndo atoe rufaa, lakini wale wengine wakasema hapana, akitoka Dodoma pale apelekwe hospitali ambayo ingeweza kupata msaada zaidi hasa wa kiulinzi na nini. Sasa walieleza kabisa kwamba hatuna wasiwasi na madaktari wetu, uwezo wao na nini, lakini huko atapata ulinzi salama. Lakini hao kama wanataka mlolongo kwamba akitoka pale apite Muhimbili, na Muhimbili kama watampa rufaa aende hospitali ya Apollo ya India.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani huo mkorogano pale, na kama okay, asipofuata huo utaratibu, maana yake staili zake za kutibiwa zinakuwa zimeishia hapo. Na ndio imefika pale kwa katibu wa bunge, kama umeona baadaye anasema sasa ni staili zipi ambazo anatakiwa kupata. Kwa hiyo nadhani kuna kitu cha kufanya na serikali kuna kitu cha kufanya, wanatakiwa kufanya wakione kama okay, mtu anatakiwa kutibiwa hapa, akitibiwa hapa sasa ametibiwa, ushahidi kwamba alikuwa anaumwa si upo. Kwa hiyo mimi nadhani hapo ni swala la kuangalia kuondoa hayo matabaka, isije ikaonekana kwamba huyu labda anafanywa kwa sababu hii au kwa sababu ni huyu. Kwa sababu nimeona anahoji ndugu yake anahoji hivi, kwa mfano mbunge huyu alifariki juzi alikuwa India, mbona ametibiwa?
Watu wengine wametibiwa hata hospitali nyingine ambazo sio za serikali, sio Muhimbili. Umeona nani mbunge wa Korogwe vijijini pale Maji Marefu alikuwa amelazwa Kairuki. Ametoka pale ameenda India. Sasa sijui rufaa imeandikwa na Kairuki au akiwa Kairuki ilitengenezwa na Muhimbili. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo watu wanavitaka kuviona mwisho wake ni nini. Ndio maana wanafuatilia hii habari kwa kina sana.
Benson, imekuwa ni habari ya namna gani hasa kihabari kama ambavyo pia Miruko ameweza kutupitisha?
Kuna mambo mawili hapa. Kuna kabla ya ziara ya makamu wa rais kwenda, naita ziara kwenda kumtembelea Tundu Lissu, hali ya hewa ilikuwa ya sintofahamu kwa kweli. Tuma vidole vilikuwa, baadhi ya vidole vilikuwa vinaelekezea serikali kwamba imehusika na tukio zima, wengine maneno yalikuwa mengi sana. Hali ya hewa ilichafuka kwa kweli, na tokea tukio lilipotokea hatukuona kiongozi wa ngazi ya juu wa serikali alikwenda hospitalini. Kwa hiyo kwa ziara ya makamu wa rais kwenda kwenye uapishwaji wa Kenyatta isingeleta picha nzuri kama Mheshimiwa makamu wa rais asingekwenda hospitali. Yaani kwanza kidiplomasia wa Kenya pia wangeshangaa kwamba amekuja makamu wa rais bila kwenda hospitali, isingeleta picha nzuri. Kwa hiyo ni safari ambayo ilikwenda angalau kusafisha hali ya hewa kwamba serikali imekuja, na uzuri ni kwamba alibeba ujumbe wa rais kwa ajili ya kwenda kumtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo hiyo kwa upande mmoja imejaribu kusafisha hali ya hewa kwamba serikali iko pamoja na familia, iko pamoja na Mtanzania mwenzetu ambaye yuko kule kwa ajili ya kwa lile tukio ambalo lilitokea. Lakini swala la pili ni kwamba je, kusingekuwa na tukio hili la uapishwaji, tungemuona kiongozi yoyote wa serikali angekwenda kumtembelea hospitalini au ama la? Nini hasa kilikuwa kigugumizi hapa katikati? Lakini pia upande wa pili, je, safari ya Mheshimiwa Makamu wa Rais imefungua mlango sasa kwa viongozi wengine kwenda kumuona? Manake ni kama vile mlango ulifungwa, viongozi wa serikali wasiende. Sasa amekwenda makamu wa rais. Je, hii sasa ndio tiketi sasa ya viongozi wengine kwenda kumuona? Naamini kuna baadhi ya viongozi wana haja ya kwenda kumuona, lakini kwa sababu hizi na zile, mtu alikuwa na ngoja kwanza, ngoja subiri kwanza, nataka nimuone fulani aende kwanza. Alijaribu Nyalandu, akatizama nyuma akaona hakuna flow ile watu kwenda kutizama, akaona mbona niko peke yangu? At least akina tunajua leo kwamba kina Mary Chatanda kumbe nao walienda, at least walienda kimya kimya, haijakuwa reported sana. Na ndio hiyo picha ambayo tunataka tuiweke. Nafikiri kwa safari ya makamu wa rais kumwona Tundu Lissu tayari tunaanza kujenga ule umoja wetu. Haikuwa picha nzuri sana kwa kweli mpaka sasa hivi. Haikuwa picha nzuri kuona kwamba kiongozi wa nchi hii, hata kama yuko chama cha upinzani, lakini ni kiongozi, amepata masahibu aliyoyapata ambayo kibinadamu tu anapaswa kufarijiwa. Mtu ukikaa kimya kwa kweli inaleta picha ambayo sasa kumbe hata kwa Mtanzania kawaida, kumbe siasa, kumbe tumefikia hapa. Siasa ni undugu, ni urafiki. Ninapoumwa, ninapokuwa na shughuli, haijalishi ya rangi ya chama changu, mimi nimepata matatizo, njoo unione, nipe pole. Kwa hiyo nafikiri ziara, safari ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ifungue mlango sasa kwa wale wengine waende wakamwona, kwa sababu ndio Tanzania tuliojaliwa nao, ndio utamaduni ambao wa kujuliana hali, kumjua kwamba maswahiba ya mwenzangu ni ya kwangu. Na naamini sasa viongozi wengine watatoka sasa kwenda kumuona.
Na maneno ya Benson Alex anasema sasa kutokana na hili ambalo limefanyika la makamu wa rais kumjulia hali Tundu Antipas Lissu, Anaamini wengine watafuata mkondo. Tukisalia Kenya, lakini kwenye suala zima la kuapishwa, Mtanzania waliandika Kenya ataandika historia siku ambayo aliapishwa kwanza ngwe ya pili ya nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mengi aliyazungumza ikiwemo kunadi ya kwamba sasa mwanaafrika Mashariki yoyote yule hatolazimika kuwa na pasi ya kusafiria ili kuingia Kenya. Kitambulisho chako tu cha uraia katika nchi husika itakufanya uingie Kenya, uishi na kufanya chochote kile ambacho unakihitaji, ikiwemo hata umiliki wa ardhi. Maneno haya yanakuja siku ambayo aliapishwa, huku pia upinzani nao ukisema siku ya Madaraka Day tarehe 12 Disemba, Raila Amolo Odinga, wenyewe wanamuita Rao, naye pia atakula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, licha ya kwamba aligomea ama alisusia uchaguzi wa marudio ambao ulifanyika Oktoba 26. Kenya ipo wapi?
Iko njia panda. Iko njia panda. Rais amepatikana, ameisha hapa. Hatutarajii chochote kitokee mpaka miaka 5 iishe ndo atatoka Ikulu. Lakini kwa kawaida, sema ukweli, ni kazi ngumu kwa mwanasiasa yeyote aliyeshiriki campaign na akiwa na ufuasi mkubwa kupata maneno ya kuwaeleza wale wafuasi
Yeah.
kwamba sasa mambo yameisha. Kazi ngumu sana. Watu unawaaminisha kabisa kwamba wewe unaenda kushika haya madaraka, na yeye anawaambia, anatumia neno tunaenda Kanaani. Kwa hiyo wanamuita baba, kuwasikiliza vizuri. Sasa hiyo Kanaani haipo, mwambia bwana yameisha. Kwa hiyo siku zote lazima uendelee kuwapa matumaini. Tumeona mfano tunao hapa leo, hata Maalim Seif hata akizungumza leo Maalim Seif pale Zanzibar anamwambia mambo yanakuja. Lakini sasa hivi mwaka wa pili tunaenda watatu. Kesha hata leo kesha basi nimezunguka huko nje, mambo mazuri yanakaribia kabisa. Kwa hiyo anawapa matumaini kuendelea kuwa nao wale mashabiki wake. Nadhani ndicho kinachofanyika. Lakini kimsingi nazungumzia njia panda kwa sababu ni vurugu zipo tunaziona, ingawaje kwa kweli haziripotiwi sana, lakini ikitokea kama juzi huko naapishwa huko mabomu huko nafukuzana sio nini, watu wanauawa huko kimya kimya, wadogo chache, sio wengi sana, lakini wapo wanakufa. Kwa hiyo wengine wanajeruhiwa. Kwa hiyo ni hali haijatulia. Haijatulia, ndio maana nazungumzia hiyo ya njia panda, sivyo kama ilivyokuwa. Na Raila na wafuasi wengi, si mchezo.
Naam.
Unaweza kuwa sawa wakati mwingine hata zaidi, huwezi kujua mambo ya mifumo haya, lakini kwa sababu tumeona uchaguzi wa kwanza, uchaguzi wa pili, unaweza ukajiuliza au wa pili alikuwa na yeye anang'ang'ania kwamba ile tume ile iliyovuruga ule wa kwanza itoke ije nyingine, lakini upande wa pili wanashikilia hii baki hii. Sasa mimi najiuliza swali moja, kama hakuna kitu cha ziada, kwa nini unang'ang'ania hii? Kama una uhakika uchaguzi uko sawa sawa, kura zitaenda sawa sawa, sasa wewe unaambia bwana basi itoke ije nyingine, mambo yatakuwa haya haya. Lakini kama kuna kitu hapo ukiona mtu anang'ang'ania sana, lazima ujiulize kwa nini huyu anang'ang'ania hii. Ndio maana mimi naona hapo uchaguzi umeshafanyika, tumalizie hapo hapo, lakini bado kule Kenya hakujatulia vizuri.
Unahisi Raila atajiapisha pale Jacaranda ama Uhuru Park?
Nadhani iliwahi kutokea kwa Besigye na akaishia korokoroni, lakini kwa Raila naona kama anashinikizwa. Hata juzi walitaka kumwapisha kwanza akagoma.
Akagoma. Yeah.
Lakini unawaambiaje hawa kwamba bwana mimi sitaki kufanya hiki kitu ambacho kitaniletea matatizo? Kwa hiyo anawapa matumaini kuleta siku ya uhuru, na siku ya uhuru itokee, rais yuko huku na awe wako huku vurugana kama hii ya juzi. Nadhani Yaani chochote kinaweza kikatokea, lakini sioni kama Raila ana fikira za hivyo yeye mwenyewe.
Benson, Kenya kwa maneno ya Miruko anasema ipo njia panda. Ikatumia maneno hayo tu. Kenya ipo njia panda. Uchumi wao wanasema umetikiswa kulingana na mambo yalivyo. Kwa sasa wamegawanyika. Wafuasi wa upinzani chini ya mwamvuli wa NASA wamesusia huduma zikiwemo za Safaricom, ambako wao wanaamini pia inahusishwa na upande huo wa serikali, na pia walipewa tenda wakati wa uchaguzi kusimamia masuala mazima ya internet. Kwa hiyo wao wanaamini hao ni miongoni mwa watu wao wabaya. Haya tunaweza tukayashuhudia kwa muda gani hasa?
Mambo haya Nurdin yataendelea mpaka pale Raila atakaposema stop, inatosha.
Lakini inawezekana wafuasi wake wakamuelewa kwa hayo.
Kwa sasa hivi hawawezi, na ndio maana unaona anaposema Miruko hapa ni kwamba Raila anachofanya ni kuvuta vuta muda. Unajua sasa hivi bado watu wana mihemko ya uchaguzi, na kumbuka kwamba siasa za Kenya zimeelemea upande fulani katika siasa za kikabila fulani hivi. Kwa hiyo kuna watu wa sehemu fulani ambao wanajiona kwamba Raila ni mtu wetu na sisi ni wakati wetu wa kuongoza Kenya. Na kwa hiyo nchi imegawanyika katika vipande viwili, na ukiangalia ufuasi wa Raila na NASA kwa ujumla ni wengi, ni kama nusu kwa nusu. Kwa hiyo unaposema wasusie baadhi ya huduma, sasa hiyo na tayari unaanza unasema economic sabotage, unaanza kuudhuru uchumi wa nchi ambao tayari ushafika sehemu fulani hivi. Kurudisha tena katika hadhi yake hivyo kwa mwanzo inaweza kuwa ni Wakenya wachache wanaotambua hili. Wengi wa ukiangalia katika wanaokwenda mabarabarani ni vijana ambao sehemu kubwa hawana ajira, wamekata tamaa ya maisha, wanafikiri kwamba Raila ndio kiongozi na mkombozi wao. Lakini wakikaa chini wakifikiria, wanachokifanya ni kuipeleka nchi katika shimo. Mimi nafikiri bado kuna fursa ya wao viongozi wakubwa wa vyama vikubwa vile kukaa chini na kujaribu kutafuta suluhisho. Bado NASA wana wabunge na naamini na kuna kosa walilofanya waliposhinda mahakamani uchaguzi kurudia, alafu tena baadaye wakasusia uchaguzi, wakaanza kuleta tena. Hapo ni kosa kubwa la kisiasa. Na hawa walioendelea kufanya uchaguzi na kufanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba na mtu ameshaapishwa, ndio basi tena. Yani hapo ndio kama maji yamemwagika, hata upige deki huwezi ukayarudisha tena. Usubiri tena miaka mingine mitano. Na nafikiri ilikuwa fursa ya mwisho ya Raila kisiasa. Na nafikiri kwa kweli kama anavyosema Miruko, nchi kwenye njia panda, na iko kwenye njia panda mambo mengi sana, kiusalama na amani, kiuchumi na kisiasa vile vile.
Hayo ndio ambayo yanaendelea nchini Kenya. Tutaendelea kuyajadili kwa kuwa hawa ni majirani zetu, na kwa kiwango kikubwa basi tunaweza tukawa tuna nasaba nao. Hii ni Morning Trumpet, bado ngali nami Nurdin Selemani. Tapumzika kidogo, kisha tukirejea tutakuwa tukielekea kumalizia malizia Morning Trumpet katika mapitio ya magazeti ya juma zima kwa siku ya leo ya Jumamosi ya Desemba 2.
Na kuendelea kuangazia yale ambayo yalikuwepo katika magazeti katika juma hili. Mtanzania wenyewe aliandika habari ambayo imeshtua wengi, iliwaacha watu wengi katika fumbo ambalo inawezekana majibu yakawa ni magumu mno kuweza kuyapata. Na hii ilikuwa ni baada ya kufanyika kwa ziara ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro katika mkoa wa Pwani. Habari ikasema utata watoto 1300 kutoweka Kibiti. IGP Sirro aagiza msako kila kona kujua walipo. Ndio maneno ambayo alikuwa yameandikwa. Ukiingia kwa undani naeleza namna ambavyo watoto hao 1300 wasivyojulikana wapi walipo. Wazazi hawajui wapo wapi, shuleni pia hawajulikani walipo. Kwa hiyo kama walivyosema Mtanzania ni utata. Kulikuwa na matukio hivi karibuni watoto walikuwa wakitekwa tekwa, lakini sasa tunaambiwa takwimu kwamba Pwani watoto 1300 hawajulikani. Na tunakumbuka kule Kibiti tulikuwa tunaambiwa kuna watoto wanafunzwa mambo ambayo yana mwelekeo wa kigaidi, japokuwa jeshi la polisi lisambaratisha na mambo sasa hivi yanaonekana yametulia. Miruko, ni taarifa ambayo inafaa tu kupita hivi hivi.
Kimsingi tatizo lake ni utata huo wenyewe. Lakini ni taarifa ambayo inashtua na si ya kupita hivi hivi kama unavyouliza. Watoto 1300 kama ni kwa namba tu nakutaja hivyo, maana yake uchunguzi umeshafanyika na kuhakikisha kwamba ni hawa hawa tu. Lakini kama ni eneo la Kibiti tu, inawezekana hata wilaya nyingine za jirani, Kuranga pale, zilizoko jirani jirani pale nyingine za mkoa wa Pwani na kuelekea hata Lindi, inawezekana kuna wengine kama ulivyosema. Kuna kipindi walikuwa wanafanya mafunzo huko. Nakumbuka kuna watoto waliwahi kukamatwa Mtwara huko.
Yeah.
Kuna kipindi, kuna wengine siku za karibuni alitajwa tajwa mkoa wa Pwani, lakini upande wa huku au upande wa wapi kuelekea njia ya Morogoro huko, sasa sio hii ya kusini. Kwa hiyo mkoa wa Pwani na wenyewe una matatizo mengi ya hivyo, kwa sababu labda ya mazingira yake na kuwepo maeneo mengi ya kujificha. Lakini sio hapo tu, kuna watoto wengine waliwahi kukamatwa Moshi kwenye nyumba fulani wakifanya mafunzo ambayo yanaelekea kwenye mwelekeo huo. Kwa mimi nadhani hili ni swala sio la kuchukulia kwamba ni la Kibiti. Ni swala ambalo serikali na vyombo vyake vya ulinzi vikalichukulie kwa umakini na kuanza kuchunguza maeneo yote nchini. Hawa idadi hii ni kubwa, lakini inawezekana ni kubwa zaidi. Huwezi kujua watu wakipelekwa huko wanafunzwa nini na wanafundishwa wapi na wakirudi waje kufanya mambo gani. Ndio maana tulikuwa tukishangaa mambo yanayotokea Kibiti, watu wanaua watu ghafla tu, ingawaje imetulia tulia sasa hivi, lakini hao watu waliokuwa wanaua hivyo kila siku bila kujulikana, wanaua mpaka polisi, hatujui walipata mafunzo gani na walipata mafunzo wapi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, mimi nadhani ili kuondoa sintofahamu ambayo inaweza ikalikumba taifa letu huko siku za usoni, kuna haja ya haya mambo kuchunguzwa kwa kina nchi nzima ili kuhakikisha hakuna maeneo ambapo mafunzo ya namna hii yanatolewa au watoto wa aina hii wanapelekwa.
Lakini nani ambaye anapaswa hasa kuwajibika? Kwa sababu IGP wakati akizungumza anasema kwamba ana taarifa za muda mrefu, kipindi kama cha tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, wastani wa mwaka wanafunzi hao labda walikuwa hawaendi shule. Yani kutoka Wizara ya Elimu inawaambia kwamba hawa watu kwa sasa hawahudhurii masomo. Wazazi nao yeye anawaambia kwamba sasa wazazi ndio wenye jukumu, iwapo wao walitoa taarifa labda wazazi watoto wao wamepotea. Hapa nani ambaye anapaswa kuwajibika?
Kwenye majibu yangu ya mwanzo nilisema vyombo vya ulinzi na usalama ndio vinatakiwa kujua. Swala la wazazi inaingia pale pale katika kuhakikisha kweli hawa watu hawapo. Najua kwa kawaida utoro shuleni huwa upo siku zote na maeneo yote, kwamba mtoto anaacha shule anaenda kuchunga ng'ombe, mwingine anaacha anaenda kulima viazi, mwingine anaacha tu yuko nyumbani, lakini labda hana uwezo wa kupata hata sare, hata kama elimu siku hizi ni bure. Kwa hiyo kwamba hawapo shuleni peke yake, hiyo ndio taarifa inaweza kutoka kwenye Wizara ya Elimu, hawapo shuleni. Lakini ukirudi sasa kwa wazazi, ukauliza wazazi hawa wako shuleni wako wapi, utaona kwa wazazi hawapo. Hapo lazima vyombo vya ulinzi viingie, intelijensia zao zifanye kazi sasa katika kulinda usalama wa wananchi.
Na mali zake.
Sije ikawa tu intelijensia zikawa zinasikika tu kwenye mambo ya kisiasa.
Benson.
Mimi nalitizama hili swala nikirejea kwenye swali lako. Mimi nafikiri wajibu kwanza uko kwa mzazi. Kama mimi mtoto wangu hayuko nyumbani, yuko ni shule ya msingi, hata kama ni sekondari, mtoto wangu hayupo shuleni na nyumbani kwangu hayupo, na ni mwaka mzima, siwezi kupata usingizi kama mzazi. Nitapaza sauti, mtoto wangu yuko wapi? Tunaona kwenye ma TV mtoto tu amepotea Dar es Salaam tu hapa, siku moja siku mbili, wazazi wanahangaika. Kwa hiyo kuna kitu nyuma ya hapa. Ndio maana hata Kamanda Sirro alikuwa anasema hebu na jukumu sasa, toeni taarifa hizi mapema. Ukitoa taarifa sisi na sisi mtusaidie, maana yake ndio nasema ndio ulinzi shirikishi huo, kwamba kweli huyu mtoto wako humuoni nyumbani siku ya kwanza ya pili, labda tuambie kuna shughuli nyingine, labda watoto wanaenda kufanya shughuli nyingine, mtu anaenda kwenye shughuli za uvuvi, wanaenda kukaa baharini mwezi mwaka labda, lakini mtoto kupotea tu, hayupo shuleni, hayupo nyumbani, hapana. Na ni kiashiria gani kinatupa sasa katika nyakati hizi, nyakati za sasa hivi zilivyo, nyakati za hatari sana. Tanzania inaanza kubadilika taratibu, tunaanza kuathiriwa na utandawazi kwa kiasi kikubwa, hasa katika maeneo mengine ambayo hatukutarajia vitu kama hivyo vitokee. Hizi habari za kigaidi au zinazoingiana na matukio yanayohusiana na ugaidi zinaanza kuingia. Na nilikuwa jana baada ya kusoma hii habari nikajaribu kupekua pekua. Kuna mwanasaikolojia mmoja yuko chuo kikuu cha Georgia Marekani. Yeye amekuwa akitafiti masuala ya kigaidi na zaidi alijikita kwenye hii kikundi cha ISIS. Akasema wao wamejikita kwenye kujaribu sasa kuwafundisha watoto dunia nzima, wanatengeneza mtandao kuanza kuwafundisha watoto, kuwalisha hizo imani na itikadi ambazo wanazisimamia. Sasa sijui kama nisingependa kuanza kutoa hizo kuoanisha, lakini sijui kama hiyo nayo imeshaingia Tanzania na kuoanisha na swala kama watoto 1300 ni wengi katika eneo moja tu la Kibiti na Pwani kwa ujumla, ni wengi mno kupotea ndani ya mwaka mmoja. Imagine trend hii ikiendelea kwa mwaka mwingine unaofuata tutakuwa na watoto wangapi na mwingine unaofuata. Na kwa nini tukae kimya? Hawa anauliza Miruko hapa kwamba hawa wakirudi wanafanya nini? Wamekwenda kufundishwa nini? Wako wapi? Wakirudi watakuwa nani hawa? Je, tutakuwa salama? Je, nchi hii tunaelekea wapi? Kwa hiyo ni swala sasa la mfumo wa kiulinzi na usalama kutusaidia sasa kujaribu kuwatafuta hawa. Nigeria ni kawaida kwa wenzetu wale, watu kutekwa kwenye mashule na kadhalika. Kaskazini mwa Uganda, Lord Resistance Army walikuwa wanafanya hivyo, kuteka watoto na kwenda kuwafundisha masuala ya kijeshi na nini. Hawa kwetu wanakwenda wapi? Ni nani amewachukua? Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo tunabidi tu, hatuwezi tukakaa kimya tukasema watoto ni kesho wanarudi hawa. Wakirudi wanakuwa kama nani? Maafisa wa polisi au ni viongozi gani? Wanakuja kufanya nini? Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuchukua hatua. Ni wakati mzuri kwa sababu aidha tuzuie hili swala. Matukio amesema Miruko, yes, matukio yapo mengi. Watoto wanakamatwa Mwanza, kuna watu wengine wamekamatwa sijui huko Moshi. Haya matukio haya ukiunganisha pamoja, hawa watoto wote unaweza kukuta watoto 5,000 10,000 wako wapi, wanafanya nini? Nafikiri vyombo vya usalama vitusaidie kutafuta hizi taarifa, kujua ni nani wanawachukua watoto na wanawapeleka wapi kwa ajili ya nini.
Na wakati wetu unakimbia, tumesalia na wastani wa dakika 5 kabla hatujahitimisha.
Moja habari ambayo ilikuwa imezagaa mno kwenye mtandao na Mwananchi naona wameipa nafasi ya juu. Wema azua mjadala, Polepole asema CCM si daladala. Anaonekana moja ya wasanii ambaye alihusika katika kampeni za CCM mwaka 2015 akitangaza kwamba amerejea nyumbani alikokuwa hajihisi kama yupo nyumbani, lakini yenyewe mkapiga hatua zaidi, na niliona haya maneno ya kwamba CCM si daladala aliandika katika ukurasa wake rais ni Instagram kama sikosei. Polepole aliandika kwa urefu na kusema hawapo tayari, mtu anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Kwa maneno machache sana Polepole, Miruko kurejelea maneno ya Polepole, kwani wengine ambao walipokelewa hawakwenda na kurudi, au hana uzito na mvuto wa namna hiyo?
Nataka kusema anamaanisha kinyume chake, CCM ni daladala. Kuna wengi ambao wamepanda na kushuka. Mpendazoea alipanda na kashuka. Yule alikuwa mwenyekiti wa CCM Singida pale, Mr. CRDB pale, alipanda na kushuka.
Mgana Msindai.
Mgana Msindai. Masha juzi amepanda na kushuka. Nani Kafulila huyu akuwa CCM na mkumbuka kwa NCCR akaenda Chadema ndo ameingia CCM.
Kafulila.
Lakini kwamba watu wanaingia wanatoka ni jambo la kawaida kwenye chama cha siasa.
Nakotoka.
Mimi nadhani Polepole labda huyu amweki kwenye viwango vya wale anaowahitaji. Lakini naona huyu kwa upande mwingine alikuwa anafagiliwa na wasanii wenzake ambao wanashabikia Chama cha Mapinduzi. Wale kina Steve Nyerere naona ndio walikuwa wapambe wa hizo taarifa. Yeye mwenyewe nadhani mpaka leo hajapatikana kwa wazi kufafanua aliandika nini, au huwezi kujua mambo ya mitandao. Wakati mwingine hata watu wana haki wanamwandikia, mpaka leo hajapatikana kufafanua kweli alikuwa anamaanisha hiki, lakini wanaosisitiza habari hizo ni wale wasanii wenzake wanaoshabikia chama. Mimi binafsi namwangalia tu kama wanasiasa wengine walioingia na kutoka, waliingia kutoka. Kama kina Masha wale walikuwa mawaziri, watu wazito sana. Wameingia wakatoka. Sembuse nani huyu? Na mimi nachukulia tu ni ndio style ya kipindi hiki. Kama tumeshuhudia, sio huyu sio mpya, ndio style ya kipindi hiki, watu wanahama vyama.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona
Kwa ni mchezo ambao unanogesha siasa zetu.
ya naona ndio tumeamua kipindi hiki tuchukue style hiyo.
Kwa upande wa pili.
Kwa hiyo mimi naichukulia hivyo, na nadhani bado wako wengine. Kwa hiyo hii kauli inakuwa kama ile ya kwanza ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alisema wanaorudi inabidi tuwaangalie sana kama ng'ombe akitoka katwa mkia akirudi.
Katwa mkia.
Lakini kwa kauli ile mimi nidhani labda wataacha kuwapokea, lakini nimeona mmeendelea kuwapokea.
Yeah, lakini unapokea tu. Yeah.
Kwa hiyo hata hii kauli ya Polepole kwamba sio daladala bado ni daladala tu, wataendelea kuingia.
Wataendelea kuingia na kutoka. Yeah, ni kweli.
Na kwa maneno machache Benson, hii inaashiria upinzani hapa kaliki.
Kuna maana pana zaidi ya hiyo. Inawezekana upinzani hapakaliki kwa muktadha kwamba hali ya maisha ilivyo. Kulikuwa na nadharia miaka ile ya zamani kwamba ili mambo yako yaende vizuri kita bendera fulani hivi. Sasa sijui kama ile nadharia mpaka leo inaendelea kutumika, kwamba watu wanafikiri nikikaa nikijirejea kwenye chama fulani kuna aina ya maisha nitaendesha, sitasumbuliwa. Inawezekana iko nadharia ya kwanza kwamba bwana huku nasumbuliwa sana, lakini nikienda upande wa huku labda nitapata amani kidogo. Na kuna mtu kiongozi mmoja alisema, mchambuzi mmoja, msomi mmoja akasema, wakati mwingine kinachofanyika hapa ni mtu kutetea njaa yake. Njaa yake. Sasa njaa ya mafanikio, njaa ya tumbo, whatever itakavyokuwa. Kwa hiyo kama anavyosema Miruko hapa ni kwamba ni wimbi fulani hivi ambalo linakuja na vyama haviwezi. Nimeshangazwa na hiyo kauli ya Polepole, lakini vyama ni daladala. Vyama ni daladala kwa kweli. Watu wanashuka, wanaingia, wanapanda. Daladala mwendo wake ni kila siku ni hiyo kupiga ruti. Kwa hiyo watu wataingia, watashuka. Sasa nani utakayempa Wadhifa wa kuchangisha nauli ndani ndio swala jingine. Anaweza akaja akaingia tu akawa abiria. Lakini kuna mwingine anakuja anataka yeye aanze kuchangisha nauli kwenye daladala. Sasa hapo ndio tatizo jingine. Lakini kwa sasa hivi lazima watu waingie watoke, lazima waingie watoke. Ni kawaida. Yeah.
Naam, hayo ndio maneno ambayo tunamalizia Morning Trumpet asubuhi hii ya leo ya Jumamosi ya Disemba 2 mwaka 2017, wastani wa siku 29 panapo majaliwa mwaka wa 2017, na utakuwa unaingia katika rekodi tu na sasa kuanza safari ya mwaka wa 2018. Studio nimekuwa naye Reginald Miruko, yeye ni mhariri wa siasa kutoka gazeti la Mwananchi, majirani zetu tu hapa. Lakini pia tumekuwa naye Benson Alex, yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC. Imekuwa ni fahari asubuhi ya leo kuwa nanyi wote wawili.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani, ndio tunavyohitimisha Morning Trumpet Jumamosi ya leo. Kumbuka kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kidogo, burudani na mia CECAFA kesho kipenga kitapulizwa kule Kenya kuanza shughuli hiyo sasa ya kuweza kusaka nani atakuwa bingwa. Bingwa mtetezi kwa sasa ni Uganda, Tanzania Bara na Zanzibar wakipeperusha bendera ya eneo letu. Kila la heri Zanzibar na Tanzania Bara katika mashindano hayo. Usiache kuendelea kufuatilia Azam TV, kwani hapa ndipo. Kwa heri kwa leo.